Funza mengi na nafurahia katika ile mafunzo yangu, na ikifika mwezi wa 9 kuna wale tunataka kununua locally. Sasa tutaenda Tana River, tunataka kuchanganya mbegu ya huku locally ndio tuone jinsi tunaweza kujimudu hawa mbuzi. Maji ya mvua ndio kwa sahii nategemea. Na kuuza hawa samaki ndio nimewauza hapa vijijini, pia nimewauza hotelini. Kuna wakati nilipata oda kule Kilifi kwa hizo hoteli kubwa, wakanipea ile nafasi ya kupeleka pale samaki. Nikapeleka na walipenda sana. Hata hivi walikuwa wanasubiri hawa wakia tena nianze ile safari ya kwenda kule. Vijana mara nyingi wamependa mambo za haraka haraka. Ukulima iko na haraka na pesa ya haraka. Kama wewe utakuwa mvumilivu. Kwa mfano, ufugaji wa samaki itachukua miezi 6 na utakuwa unavuna. Ufugaji wa taki pia ni miezi 6 na utakuwa unavuna. Baada ya hiyo miezi 6 utakuwa unavuna mfululizo.
We are at Ngerenya village and we're just about to talk to a farmer here doing extremely well. Remember, smallholder farmers do a lot at the grassroots level. They provide food for the communities around them. That's contributing to the growth of our Kenyan economy. Now, in a moment, I will be joined by the farmer so that he can tell us about his farming program here. Karibu sana.
Kwa majina mi naitwa Michael Baya, natoka kijiji cha Maziani hapa Ngerenya sublocation, wadi ya Tezo Ward na ni Kilifi County. Mi ni mkulima wa aina ya wanyama, pia mboga pia nakuza. Kwa hivyo karibuni, hapa ndio nyumbani na hapa ndio kwangu kwa ukulima.
Maybe Mr. Bwana Baya utuambie unafanya ukulima aina gani na aina gani hapa kwa hii kijiji na ukubwa wa shamba yako.
Nitaanzia ukubwa wa shamba. Mimi niko na eka 5 na nafanya ukulima aina mbalimbali. Ya kwanza vile umeona mi nakuza mbuzi ama nafuga mbuzi. Ya pili nafuga wanyama aina wa taki. Na ya tatu nafuga pia samaki. Ilhali pia katika ukulima wa mazao ama ukulima wazungu wanasema ni crops, pia nafanya mambo ya mihogo ama cassava kwa kizungu. Yeah.
Labda tuanzie tu na samahani mtazamaji, labda tuanzie tu na ukulima wako wa mbuzi. Tuambie ni aina gani ya mbuzi ambao unafuga hapa na ulianza lini na ni kitu gani ambacho kilikuvutia ukaamua uanze ukulima huo wa mbuzi katika eneo hili la Ngerenya?
Ukulima wa mbuzi kwa sahii niko na aina ya mbuzi wanaitwa Gala goats ama zile mbuzi wanakuza na wale wa Borana. Niliingia kwa hii biashara kwa sababu hii eneo letu si wengi wanathamini ile biashara ya mbuzi. Lakini niliona kuwa niingilie ile kutatua sehemu ya kuwa watu wana changamoto ya kupata nyama. Nyama ya mbuzi haiko hapa karibu, wengi watasubiri mpaka Christmas ama sikukuu ndio wapate ile hali ya mbuzi. Ukienda kwa buchari zetu huku hakuna mambo ya mbuzi. So mi nikaamua kuanzisha ile ufugaji wa mbuzi.
Na ulianza lini? Ulianza lini na uliwapata wapi na kwa bei gani? Yaani huu mtaji wa mbuzi, labda kwa manufaa ya mtazamaji wetu, utuambie labda ulianzaje, uliwapata wapi hawa Gala goats? Kwa sababu labda kaunti ya Kilifi wanaweza kuwa labda hawapatikani.
Kwa kusema ukweli hawapatikani Kilifi County. Tulienda mpaka kule Tana River tukapata mbuzi wadogo, tulikuwa tunauziwa wale wadogo kwa shilingi 5,000 moja, ndio tukakuja kuwakuza hapa. Wakati huo tulikuwa na mbuzi 100, mpaka saa hii tumebakisha 44.
Ukisema kwamba mlikuwa na mbuzi 100 na sasa hivi mko na 44, wale wengine walienda wapi? Ni kwamba mliwauza ama ni nini kilifanyika?
Tumekuwa na changamoto. Unajua kuanzisha biashara si harusi.
wakati nyingine ina changamoto zake. Katika ile kuzoea mazingira ndio tumepoteza wale wengine, mpaka sahii tumebaki na 44. Wale wengine wamepotea sababu ya hali ya anga, na ya pili pia kuzoea mazingira na pia mambo ya ugonjwa. Wakati huo hatukujua mambo ya kutibu wala nini wala kuwapea chanjo, lakini kadri walipokuwa wanaanza kufa ndio tukasoma na tukajua changamoto zile zinakuja kulingana na ile ufugaji wa mbuzi. Wamekufa wengi, lakini sisi ni furaha kwetu kwa sababu tumeona changamoto na tumezoea changamoto na tumesoma katika ile changamoto.
Na labda watu wangejiuliza labda kwa nini labda ukaamua kufanya Galla goats badala labda the local breed, ni kitu gani kilikuwa kimekuvutia, na sasa hivi ni somo gani ulilojifunza baada ya kuwapoteza wale, na je, kuna faida labda katika kuwafuga hawa Galla goats?
Kwa kusema kweli Galla goat, kwa sababu tulienda Galla goat, ukiangalia Galla goat ni mnyama mkubwa, ako na nyama kiasi kubwa kushinda hawa wetu wa kijijini, hawana nyama nyingi. So kwa sababu ya kuendea wale ilikuwa sababu ya kwanza ni hiyo nyama, ndio tulikuwa tunatafuta. Wakati utaenda pale utaangalia, utaona wengi walioko pale ni madume, ndio tuliangazia kuwa tupate zile nyama. Alafu ile changamoto tumepitia, elimu kubwa zaidi ya kuwa kukuza wale wanyama si kitu rahisi, ni kitu ya kuvumilia. Na wakati tulikuwa na hizi changamoto, tumesoma mengi, magonjwa aina mbalimbali ya mbuzi, mpaka ikafikia mpaka sasa tunaweza kuwatibu bila shida. Ndio hivyo. Yes.
Na labda kwa mtu yoyote ambaye angetaka kuanza biashara kama hii ya kufuga hawa Galla goats, wewe labda una mwito gani ama ni vitu gani anafaa kwanza kuangalia kabla kuingilia biashara hii ya Galla goats?
Kitu cha kwanza wakati unaenda kununua mbuzi, angalia yule mbuzi ako na afya. Hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili, tayarisha ile sehemu ya kufuga wale mbuzi. Kutayarisha kwa sababu gani? Wale mbuzi wanapolala chini, inawaathiri kiasi fulani kuwa wanapata ile baridi kutoka chini na wengi wanakufa sababu ya ile baridi. Ya pili pia uangazie mambo ya chakula. Chakula ya mbuzi ni rahisi, ni nyasi ya kawaida, lakini usiseme ni nyasi tu. Tayarisha mahali kuwa kuna nyasi ya kutosha. Wakati unafuga mbuzi wengi, lazima wawe na ile mfumo ya kukula kila wakati. Na pia jaribu pia kuongezea mahitaji mengine mengine, sio nyasi tu. Saa zingine huwa tunafikia mahali tunanunua wishwa kuhimidi ile mambo ya chakula na kubadilisha pia chakula, yani tunasema ni nutrients ya mbuzi. Sasa ile changamoto kubwa ile naweza kuelezea mkulima mwenzangu ama yule anataka kuingia kwenye ukulima wa mbuzi, angalia afya ya mbuzi kutokana na yale magonjwa, na unaposafirisha mbuzi angalia kuwa umewapea chanjo ya kutosha na umejitahidi sana ile nyumba umetengeza kwa kiasi kuwa wakija wanapokelewa vizuri.
Labda Bwana Baya, kwa niaba ya watazamaji wetu, labda unasema mbuzi mlipoteza mbuzi mlipowaleta hapa, labda kuna wataalamu ambao mliwafuata na kujaribu kujua waliuliwa na nini, ilikuwa ni mazingira, ni magonjwa ama ni kitu gani?
Nimekuwa na daktari watatu, mmoja alikuwa kibinafsi na mwingine akatoka Kilifi County, na mwisho kabisa ilibidi nitoe daktari kutoka Nairobi. Kwa sababu gani? Yule daktari wa kwanza alipokuja alitufanyia deworming ama kuwapea dawa ya minyoo, lakini hakuwapea chanjo. Baadaye daktari wa pili wa Kilifi County alipokuja aliangalia pia akapata kuwa walikuwa wanahara kwa wingi. Ye pia akachangia pia akawapea tunaita antibiotics, akawapea tena dewormer, lakini bado ile ugonjwa likazidi. Sasa tulipopata mtaalamu ama daktari kutoka Nairobi, ndipo alikuja akawaangalia akawapea chanjo mara mbili, na kisha akatufundisha jinsi ya kuwachanja ama jinsi ya kuwapea dawa mfululizo ili wajimudu ile sehemu ama mazingira ile walikuwa wameingia. Yeye alituelezea kiundani, akatuelezea kuwa ile weather kule ama Hali ya hewa kule na huku ni tofauti.
Huko Tana River sasa.
Ni tofauti. Sasa ndio wakuja wazoee na mazingira ya hapa na nyasi ya hapa, hiyo changamoto ya kufa na kunini ilikuwa ni kawaida. Kwa hivyo yale madawa alituelezea ndio ilikuwa imefikia mahali hata sisi wenyewe tuwafurahia, tumesoma na tumejimudu na tuko na mbuzi kama hao. Ndio hiyo.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba baada ya hasara ile kuna mengi ulijifundisha na sasa hivi uko tayari kabisa kuendelea na huu mradi wako wa mbuzi.
Nimejifunza mengi na nafurahia katika ile mafunzo yangu, na ikifika mwezi wa 9 kuna wale tunataka kununua locally. Sasa tutaenda Tana River, tunataka kuchanganya mbegu ya huku locally ndio tuone jinsi tunaweza kujimudu hawa mbuzi. Kusema ukweli, sitakwambia sahii niko na wateja. Sina wateja, ilhali niko na nia ya kupata wateja. Katika kijiji chetu huwa mara nyingi tunaona siku za sikukuu watu wanakimbilia sana kuchinja mbuzi. Sasa hawa wangu nimetayarisha kuwa ikifika siku ya sikukuu tunatarajia ni Disemba, nitakuwa na mauzo katika eneo langu ama kijiji changu nitakuwa na mauzo. Ilhali pia katika ile kupanga ya baadaye tulikuwa tunaangazia kuwa yani mimi niende nifungue sehemu niwe tu muuzaji ama yule anayeshughulikia tu nyama ya mbuzi kule vijijini Tezo.
Okay. Asante sana. Shukran. Labda pia utuambie tu kidogo kuhusu huu mpango wako wa taki. Labda una mpango gani umejipanga vipi kuendeleza huu mradi wa hawa taki pia?
Pia ni wanyama wazuri, na ukiangalia katika jamii ama nchi yetu, huyu mnyama hajaangaziwa kwa sana. Lakini ukiangalia huyu mnyama ni mnyama mzuri sana, ako na nyama nyingi kushinda kuku. Ukiangalia ile ratiba ama vile anavyokuwa ni kama yule yule tu kuku. Lakini yule akifikisha miezi 6 kama wale umeona wale jogoo, mmoja tunaenda naye na 9,000. Ukiangalia na kuku labda utamuuza 1,500, lakini yule ni 9,000. Ama ukipata biashara mzuri, saa zingine tunaambiwa ukipeleka hotelini yafikisha hata 25,000. Sasa ile ufugaji nimeupenda, na vile vile umeona mbuzi, ile ufugaji natamani kuwa ikifika Disemba iwe pia nishakamilisha ile hesabu ya kuwa niko na jogoo kama 200 ama 200 na ili wakati wa soko wa sikukuu pia nisikose faida kutoka pale.
Bwana Baya, labda ukisema hivyo unasema unataka uwe na vifaranga. Sasa hawa utawapata wapi? Ama kuna mahali unawapata ama utatumia hawa hawa kuanza kuzalisha?
Hapa kwa sasa niko na koo ama ni wale wanawake niko nao 6. Na ukiangazia kuwa kila mke huwa anatoa mayai 10, 12. Tukikadiria ile sehemu, yani hizo masiku mpaka ifike Disemba, tunaomba Mungu iwe kila mmoja ametoa mayai 10 akavunja vifaranga 10, ama wale watoto wao pia wakataga wakaendelea kutaga, ili tufikishe ile idadi vile tunakadiria. Yule mnyama tu ni kama kuku wa kawaida, anataga mayai 12, 14. Akitaga ya chini huwa ni 9 peke yake, na anapolalia yule analalia ni siku 28, ilhali kuku ni siku 21. Sasa wale wakilalia ni mara nyingi huwa wanatoa kamili kamili, yani kwa kizungu ni 100%. Kama ni mayai alilalia 10 atatoa wote vifaranga 10. Sasa wale kuwakuza mpaka ifikie hapo ndio tunatamani ifike ile idadi wakati tutakuwa tunauza sikukuu.
Okay. That was Mr. Baya just giving us an overview about his poultry, his goats and turkey business here. He's doing goats and turkey farming here, and he has a number of other farming activities. So in a moment, he'll be taking us to his fish ponds. We go and sample the fishing program he does here. He has a number of fish ponds here, and he will show us as we go around this farm. Remember, this is Untold Farming segment. It has been our core mandate to visit smallholder farmers like Mr. Baya here So that they get a platform to air their stories, to share their stories, to share their success, to share their challenges. So in a moment we shall be at the fish pond side so that he can also tell us about the fish he produces here at Ngerenya village.
Hapa ni mojawapo ya zile vidimbwi ninakuza samaki. Ukiangalia vile wanakula ni aina samaki ya tilapia ndio kwa wingi tuko nao hapa.
Labda utuambie hili dimbwi lina uwezo wa kubeba ama sasa hivi liko na samaki kiasi gani, na mnatarajia labda kuwavuna lini na mliwaweka lini, na mbegu ya samaki uliipata wapi?
Nitaanzia hapo kwa mbegu. Ni mwaka uliopita mwezi wa 9 ndio nilipata uwezo kutoka kwa county wakanipea samaki 1000. Na wale samaki kwa saa hii wale wako hapa ndani ni zaidi ya 5,000. Juu samaki baada miezi mitatu anazaa yeye mwenyewe. Sasa hapa niko na zaidi ya 5,000 ya samaki.
Na labda utuambie tu kuhusu labda hawa samaki ambao wako hapa, wakati utavuna ama wana uwezo wa kukua mpaka kuwa labda kilo ngapi, na je, unatarajia ukivuna unaweza pata kama pesa ngapi hapa?
Samaki mmoja hapa akiwa size ya kutosha itakuwa ni grams 0.6 ama tutasema 0.6. Na kulingana na ile mauzo ama vile tunauza huwa tunaenda kwa kilo, kwa kila nini kilo. Kilo moja huwa tunaenda kwa shilingi 400. Na hawa samaki wanachukua kadri ya miezi 6 ndio wafikie ile hali ya kuwa wanaweza kuliwa. Mara nyingi kule hotelini wanakuambia kuwa wanataka plate size. Sasa ile plate size inakuja kwa hiyo baada ya miezi 6. Itakuwa ni ametosha, yani urefu anafikia hivi kiganja na uzito ni hizo grams 0.6.
Hebu tuchukue katika safari yako ya hii shughuli, vile ulivyoanza kuchimba madimbwi mpaka kuweka hizo, utatuelezea hizi pia kama ni nini, na labda ulipata mafunzo maalum ama ni passion tu, ilikuwaje kuwaje, ulianzaje kwanza hii?
Kwanza mimi nilikuwa ni mkulima wa mboga aina ya mchicha, lakini baada kuwa kuna shirika ilikuja ilikuwa inaitwa Vision Africa. So ile Vision Africa ilipotuletea zile vifaa vya kukuza zile mboga, walikuja na lili polythene ama karatasi. Hii ilikuwa ni sababu tu ya kuchimba kidimbwi ili tuchukue ile maji tunyunyuzie mashambani. Lakini baada ya changamoto za vikundi huku na huku, kila mtu alitawanyika. Baada ya kutawanyika, hawakuona umuhimu wa hii karatasi. Lakini mimi mwenyewe nikawauliza, je, mnisaidie na hii karatasi? Waliponiambia nichukue, nikaichukua. Basi ikanibidi sasa nitafute mbinu ya kuchimba. Nilichimba hii kidimbwi, tulikuwa watu wawili kwa miezi 5 ndio tukafikia hapo, na pia kuweka hii karatasi baada ya miezi 5. Na kuweka hawa samaki si kupata mafunzo maalum, lakini kuna rafiki yangu mwingine yeye pia amechimbwa dimbwi ndogo, lakini ameweka kwa kutengeza, ameitengeza na mawe. Sasa yeye ndiye aliniita kwake akaniuliza, je, Michael, pale uko na shamba eka 5 na pale umechimba kidimbwi maji yaenda hivyo, mbona usiweke samaki? Ndipo nilipata ile hamu ya kuwa hata mimi nifanye ile ufugaji, na nikafanya bidii mpaka nikafuatilia kule kwa Kilifi County offices za fisheries mpaka wakati wakanipeao samaki 1,000, ndio nikaanzia hapo. Na kwa kusema ukweli, kufuga samaki ina urahisi hata zaidi ya wale umeona ni mbuzi.
Samaki hawa kuangalia kuwa ni wagonjwa ni vigumu sana, ama sio hatujafundishwa ama sijafundishwa. Lakini tangu niwaweke wako wanazaa, saa zingine kama chakula hakuna nyumbani tunaweza kula, nikipata mteja anataka samaki, nitamtolea samaki yale. Lakini haina changamoto kubwa kama kufuga mbuzi ama kuku. Hawa huwa nawapea chakula mara mbili kwa siku, asubuhi saa 4 na jioni saa 10. Na sio chakula kingi, utabeba chakula kwa mkono, utawamwagia asubuhi, mkono nyingine jioni. Na wanaishi hivyo hivyo bila changamoto nyingi.
Labda kwa niaba ya watazamaji wetu tuambie samaki hawa, haya maji ambayo umeweka hapa ni maji ya chumvi ama ni maji tu fresh water ya mvua? Alafu pia ushawahi kuwauza, utuambie kama soko lake liko vipi huku maeneo?
Maji haya natumia ni maji ya mvua. Na hususan wakati tunaangalia hata kwenye mtandao, unaambiwa kuwa ile maji ya mfereji tayari iko na madawa haiwezi kalea samaki. So mimi huwa niko na njia ya kuwa maji yanatoka kwenye paa yanaingia hapa. Hiyo maji ya mvua ndio kwa sahii nategemea. Na kuuza hawa samaki ndio nimewauza hapa vijijini, pia nimewauza hotelini. Kuna wakati nilipata oda kule Kilifi kwa hizo hoteli kubwa, wakanipea ile nafasi ya kupeleka pale samaki. Nikapeleka na walipenda sana. Hata hivi walikuwa wanasubiri hawa wakia tena nianze ile safari ya kwenda kule. Na pia kuna wafugaji wengine pia wanakuja wananunua wale wadogo tunawaita fingerlings. Wananifuata hapa na watolea fingerlings pia nawauzia. Hata hao wamechimba vidimbwi vidogo wangependa waendeleze hii biashara.
Labda utuambie hapa sasa hivi uko na vidimbwi vingapi na kama vyote vimeshajaa samaki sasa hivi, na unatarajia kufanya yale mavuno makubwa lini, na chakula cha hawa samaki huwa unatoa ni chakula aina gani ambao unawapatia hapa?
Ni kwa sahii niko na vidimbwi 5 na nitasema 5.5 sababu kuna nyingine ndogo hiyo tunataka kuweka samaki aina ya ornamental ni baadaye. Lakini sahii niko na vidimbwi 5, 4 vimejaa, lakini moja kubwa bado haijajaa. Tunataka kuangalia kama tunaweza kuweka aina nyingine ya samaki, na tulikuwa tunaangazia sana sana ile tunaita catfish. Ndio tunataka kuingiza pale tuone tofauti ama tuone biashara ile na hii iko na tofauti gani.
Na labda kwa mfano kwa yoyote ambaye angetaka kuanza biashara hii, labda ni mambo gani ambayo anafaa afanye na mambo gani ambayo hafai kufanya kabla aanze?
Ya kwanza ukitaka ufugaji wa samaki, ya kwanza ni ujue kama uko na nafasi pale shambani. Lakini haichukui nafasi kubwa, lakini lazima ukuwe na nafasi. Ya pili, lazima ujue jinsi utaingiza pale maji. Wengine wameendea kisima, kama mimi nimetegemea mvua, na pia kuna wengine pia nadhania wanatumia ile, unaweza kutumia maji ya mfereji lakini utaingiza makaa ndani ya kidimbwi ili itoe ile chlorine kwa maji. Na ukitaka kuanzisha hii biashara ni rahisi. Kile kigumu tu ni kuchimba. Ukishachimba mpaka uweke ile mfuko basi imetosha. Kama hii yangu iko na miaka 6, hii mfuko haijakatika mahali. Na wakati unafanya hii biashara ama wakati unafanya hii ukulima, haina changamoto nyingi. Kile kikubwa tu ni uwalishe. Na unawalisha kivipi? Sana sana mi huwa naenda kununua chakula dukani, kwa wale wanaita commercial foods. Naenda kununua chakula ya samaki dukani, ama kama imefikia mahali najitengeze mwenyewe. Ukiangalia shambani niko na mihogo. Ile mihogo kuna vitu tunachanganya nayo kama mahindi, soya, mtama kwa pamoja na fish meal unawawekea kisha unawalisha. Ikikushinda zaidi, Sijui kule bara kuna chakula kingine tunaita kamba. Hao kamba wadogo wadogo wanatoka kwa kumbu, hawa samaki wanawapenda sana. Na ukiwapea kwa muda utaona wananawiri na wanakuwa na raha na wanakula kwa sana.
Na labda kulingana na mipango yako siku za usoni, unapanga vipi kuhusu hii biashara ya samaki? Je, tutarajie kuona ukipanua zaidi na zaidi ama hebu tuelezee malengo yako. Songa kidogo hivi. Hapo.
Malengo kubwa hapa ni kuhakikisha kuwa tuko na chakula ya kutosha. Na chakula ya kutosha si vidimbwi vitano tu, tunanuia kuzidisha ili kuimudu ile mahitaji ya jamii hapa. Sababu ya hizi vitano havitoshi kwa sahii. Wakianza kuja hao ni wanunuzi ama wateja, unapata kuwa wakati mwingine utawaambia subiri samaki bado. Lakini kama utakuwa na vidimbwi kadhaa itakubidi yani sasa unauza kila wakati, kila wakati. Kwa hivyo lengo letu kuu ni kuwa tutazidisha hii ni vidimbwi zikuwe angalau, lengo letu ni 6, zifikie 6 kubwa kubwa. Ndio tuweze kujimudu ile ama kuhakikisha kuwa ile nafasi ya watu kununua iko kwa wakati wowote.
This pond has more than 5,000 tilapia, and its harvesting is going to be done here in August. A lot of cash is expected for Mr. Baya on that day. Now, these are what we call the benefits of doing farming in our rural setup. Already the market is there, so it's up to you as a farmer now to think or go back to the drawing board, think about such initiatives. A simple fish pond, a lot of money coming here in August. Mr. Baya has also other initiatives. So from here, he's going to show us his agriculture, his cassava farm, where he's also doing a lot of cassava here. This has been our aim as Untold Farming segment, to tell the story as it is. And this it is, a very nice one to listen to. Catch me there.
Apart from ile mambo ya ufugaji wa wanyama, pia niko katika ufugaji wa mimea. Katika ufugaji wa mimea mara nyingi ama kwa wingi nimepanda mihogo, nikapanda mzungi, niko na miti kadhaa za miembe, alafu pia korosho pia iko mle ndani ndani pia. Katika ile umuhimu pia mihogo inanisaidia kwa njia nyingi. Ya kwanza umeona wale mbuzi wanategemea ile mihogo. Ya pili ukaona wale taki wanategemea mihogo. Ya tatu ukaona wale samaki pia wanategemea mihogo. Vile vile pale nyumbani ni vile tu umekuja haraka haraka, lakini ungekuwa ushakula mihogo pale. Juu hiyo pia ndio tunatumia kama chakula yetu ya sisi kama binadamu.
So unaposema hivyo ni kwamba ukisema mnatumia kama chakula cha binadamu, ina maana kwamba labda mnakula tu ama huwa mnakuza pia mnauza mihogo kwa wateja wenu wengine. Na sasa hivi labda umepanda katika ukubwa gani hii mihogo sasa hivi?
Mihogo tunaitumia pale nyumbani kama sisi pia, lakini ukiangalia jamii yetu pia wanategemea ile mihogo. Hata huwa wanakuja mara nyingi kununua mihogo, wengine wanauza kule shuleni, wengine wanaenda nayo mpaka kule timboni, yaani kuuza ile biashara. Kwa sahii mi niko na eka moja ya mihogo ziko tayari. Mbegu yenyewe si ya huku. Kuna wakati nilienda kule bara upande wa Kisumu, nilikuwa niko kazini ya ujenzi, ndio nikaona mihogo kule na nikabeba mbegu mpaka huku. Mbegu yenyewe ni mzuri sana, inastahimili ni ukame na pia haina magonjwa mengi. Na nikitoa moja ama shina moja naona iko na faida kubwa sana juu huwa inatoka nini nyingi sana na kubwa kubwa. Kwa hivyo inanisaidia kwa upande wa chakula mifugo na chakula yetu pia kama binadamu. Kwa kilo huwa ni shilingi 100. Na unaweza kuwa yani kuna wamama, hususan wamama wale wanafanya biashara ya kutembea na mihogo. Wanakuja huku kwa wingi sana. Wachukue mihogo wakauze kwingine na kwingine. Soko yetu ya Tezo ni ikifika siku ya Jumapili watakuwa hapa kwa wingi. Watachukua na wapeleke soko ya Jumatatu. Kuna wengine wanaenda nao kule Timboni kupelekea wale wako kwenye matimbo. Pia huwa wanakuja tunawatolea na wanapeleka. Na vile nimekuelezea kilo huwa ni shilingi 100.
Na labda umesema kwamba aina ya hii haijatoka hapa. Umeshawahi kujua labda inaitwaje, ni variety aina gani hii?
Sikuelezea ama sikujua ile variety, lakini mi nilibeba mihogo nikakuja nayo. Na nimeona yani ni mzuri na imepokea mchanga pia mzuri.
Na mbali na mhogo hapa tunaona pia uko na moringa umepanda hapa. Hebu tuelezee kuhusu moringa, labda nao umeupanda kwa ajili ya soko, kwa ajili ya nini hapa? Hebu tuelezee.
Moringa nimeupanda kwa ajili ya soko. Hiyo ni mboga hapa kwetu. Kila mmoja hapa ni kijijini anajua ukitoka unaenda kwa Mike kuchukua mzungi. Ndio tunaita moringa, si ndio? Moringa yani ni chakula cha nyumbani, mboga, greens. Ile unaweka kwa mezani unakula na sima. Ni mzuri sana. Na hiyo moringa vile vile ni dawa. Tunaambiwa mara ni dawa ya pressure, mara ya kisukari. Kwa hivyo pia ni dawa pale. Mimi huwa nauzia jamii hapa. Ukija na 20, 50, nitakuuzia. Pia ile moringa tunaitumia kwa njia mbadala pia. Sababu wale mbuzi umeona pale pia wanatumia hiyo moringa. Samaki umeona pale wakati tunatayarisha chakula ya samaki, pia tunatengeza unga ya moringa ama mzungi, tunaingiza mle ndani tunachanganya, pia wanatumia. Wale taki pia chakula yao lazima tuingize ile moringa juu iko na madini mengi. Hii huwa inawasaidia katika hali ya kukua na nguvu.
Labda swali la mwisho Bwana Baya, labda haya yote, labda mtazamaji wangu angetaka kujua, unafuga samaki, unafuga mbuzi wa Galagos, unalima mhogo, unakuza moringa, unalima maembe. Labda haya yote ama mambo na ukulima ni mambo ambayo ulisomea ama ni mambo tu ulikuwa unayapenda kwa roho yako tu, na labda ushawahi kwenda training yoyote kufundishwa?
Mambo ya ukulima nilianzia kule shuleni. Nilikuwa na ile hari ama passion ya kulima. Na wakati nilikuwa secondary sikujivunia, lakini nilikuwa mmoja wao bora katika ile ukulima wa shuleni. Na ile passion ndio ikaniendesha kufanya ile ukulima. Na mi napenda ukulima. Na pia ukiangalia jamii yetu kwa wingi, hata wale wanaretire, mwisho wa siku wanarudi wapi? Kwenda kulima. Kwa hivyo ile ni kitu imeniingia, niko nayo kwenye damu, naipenda, na pia ni aina nyingine ya kutafuta pesa ama kujitafutia mahitaji yako. Ukiangalia zile biashara zote nafanya, yani ukikuja kukaa chini mwisho wa mwezi, labda nimeshinda yule mtu anaenda kazini kila siku. Kwa hivyo ile ukulima iko kwenye ni damu yangu ya kuifanya na pia naipenda.
Ukulima ama hizi shughuli za kilimo unazofanya hapa zimekusaidiaje wewe na jamii yako? Zimechangia kwa kiwango gani maisha yako ya kila siku?
Cha kwanza ni chakula. Mimi kwa kusema ukweli kile kitanipeleka dukani saa zingine ni unga. Lakini upande wa mboga, upande wa breakfast, mihogo iko, mboga, umeona kuna samaki, kuna taki na kuna hao mbuzi. Pia kuna wakati napanda mboga zangu za mchicha hapo nyumbani. Kwa hivyo kwa upande wa chakula, mi nitasema kuwa imenisaidia kwa wingi. Na pia kuna mahitaji muhimu sana ya binadamu kifedha. Pia naona wakati nauza zile nini bidhaa zangu, napata pesa ya kujimudu. Kujimudu kivipi? Nikiuza huwa naeza kulipia watoto shule, wakienda shuleni. Ya pili pia sikosi pesa mfukoni. Mahitaji madogo madogo sitakosa cha kununua. Kwa hivyo imenisaidia kwa chakula na kifedha. Pia kuna ujenzi pia nafanya. Ile ujenzi wa nyumba yangu natumia ile bidhaa ama mazao nimetoa kwa ile ukulima, ndio najenga nayo ile nyumba.
Labda ndoto yako ama ndoto yako siku za usoni ni nini kuhusu ukulima? Je, tukija hapa baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, tumuone Bwana Baya akiwa wapi?
Ndoto kubwa ile mi niko nayo ni kuwa wakati nyingine unipate kama niko na supermarket ama eneo kubwa ya kuuza nyama peke yake. Iwe ni nyama ya samaki, ya taki ama ya mbuzi. Niwe nishatengeza ile sehemu ya kuhakikisha kuwa niko na ile pesa ama niko na ile sehemu ya kutengeza. Kitu cha muhimu ukiangalia hata serikali imesema tuwe na mambo ya kuhifadhi chakula, food security. Kwa hivyo kama tunalenga ile food security, ndio ndoto yetu kubwa ama ndio ndoto yangu kubwa nichangie katika ile kikapu cha nini cha nchi yetu kuwa sisi pia ama mimi pia nimechangia katika ile mambo ya food security. Yeah.
Una mwito gani kwa vijana ambao labda wanaona kazi hizi labda ni za wazee ama zina uchafu uchafu mwingi? Vijana wanapenda sana labda mambo ya haraka haraka. Una mwito gani kwa vijana, unawaambia nini kuhusu kilimo?
Mi nitaelezea vijana ama mwito wangu ama kile nitaelezea vijana ni kimoja tu. Hakuna mahali tutapata pesa kama sio biashara ya shambani. Ukiangalia hata labda babangu yuko kule kazini, lakini mwisho wa siku akiretire amerudi shambani. Umuhimu wetu ama kibinadamu ni kuwa lazima tutegemee ile ardhi kujilisha na kujimudu kimaisha. Vijana mara nyingi wamependa mambo za haraka haraka. Ukulima iko na haraka na pesa ya haraka. Kama wewe utakuwa mvumilivu. Kwa mfano, ufugaji wa samaki itachukua miezi 6 na utakuwa unavuna. Ufugaji wa taki pia ni miezi 6 na utakuwa unavuna. Baada ya hiyo miezi 6 utakuwa unavuna mfululizo. Ukienda katika kitaru ama ukitengeza mchicha inachukua muda hata kama ni miezi 3, lakini umeanza kuvuna. Kwa hivyo wale vijana wanakaa chini ama hawaoni mwelekeo, warudi shambani, huko kuna pesa na huko kuna mahitaji, yani wanaweza kufuatilia mahitaji yao kwa urahisi sana kuliko mambo ya kusubiri niajiriwe. Hautaajiriwa kama we mwenyewe hauna akili ya kutengeza. Hata ile ajira mwenyewe anataka uitengeze iwe bora. Kwa hivyo we ukirudi shambani utakuwa umejisaidia ama umesaidia jamii na utakuwa unaendelea vilivyo. Kitu tunajua ni kuwa hata ukiwa town ukifuata kazi utakuwa unakula. Chakula inatoka wapi? Shambani. Kwa hivyo tusisubiri kuwa tumesoma tuende tutafute ajira. Tusome, turudi shambani, tutumie ile masomo, turege pale. Mimi mwenyewe nilisoma agriculture kama niko secondary. Baada ya hapo nimesoma yale ya ziada kutokana na kujifundisha na kuwa na experience pale shambani. Ndio naendelea nayo. Asante. Yeah.
One leaf of moringa a day, one fish a day, a goat a day, a mango a day. This is what you can exactly find at Mr. Baya's farm here in Ngerenya village. It has been a very, very interesting story. I was so, so fascinated by what he has done, and this is the best way to do it. Remember, as smallholder farmers, you can learn a lot from his loss of the goats he bought from Tana River to how he has managed to contain that mortality rate and is now even gearing towards profits. Mr. Baya is a very good example of how smallholder farmers make it here in the ground to ensure that their product touch one or two people at the grassroots level. And these are the essence, or these are the benefits of such stories told to the larger audience. Remember, Baya's voice is one of the many voices that smallholder farmers hold, but they cannot have a platform to tell them. At Untold Farming segment, we do that. We give them a platform to air their stories. Such very nice stories like the one we have just heard from Mr. Baya. Again, my name is Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment coming to you from Ngerenya village in Kilifi North Sub-County, Kilifi County, County 03 at the Kenyan coast. Remember, almost 80% of you guys watching us have not subscribed to this channel. Kindly, a favor, and I will not stop telling you this. Do me a favor, go to the channel, hit the subscribe button, and then hit the notification bell, and you will be notified of a new episode once uploaded into the channel. Remember, share this to as many people as possible so that very nice and informative messages like this one from Mr. Baya here can reach to the masses around the world. If you do that, I'll be a very happy person on earth. Again, my name is Kazungu Samuel. See you at the next episode. Asanteni sana for watching.